Ikizagaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Benjamin Mkapa imefungwa. Binafsi Simba Sports Club bado hatujapokea official communication ya kutuambia kwamba Benjamin Mkapa imefungwa. Tukishapokea taarifa hiyo, basi na sisi tutakaa chini kuangalia wapi tunaelekea, lakini tuna options mbili, either kwenda KMC au kwenda Meja Isamuhyo kushiriki mechi zetu za ligi kuu. Baada ya kupokea maelekezo rasmi kutoka kwa wenye uwanja, na sisi tutakuja kuwaambia mechi zetu za ligi kuu tutakwenda kuchezea wapi.
Hapo hapo ulipozungumzia kuhusiana na swala zima la uwanja wa KMC, tetesi zinasema kwamba Yanga Sports Club ndio ambao wameomba kutumia uwanja wa KMC. Je, na ninyi Simba endapo Yanga atautumia huo uwanja mko tayari kutumia kama
Haina shida, haina shida. Wao wametumia Benjamin Mkapa na sisi tumetumia Benjamin Mkapa. Msimu uliopita wote tumetumia KMC, yeye baada ya kukimbia kule Chamazi. Kwa hiyo hakuna shida. Kama itakuwa ni KMC tutakuwa wote hapo hapo KMC, kama itakuwa ni wapi tutakuwa wote hapo hapo, lakini tutawajulisha kati ya KMC au Meja Jenerali Isamuhyo, tutafanya maamuzi, tutaelekea huko.
Msemaji, kwenye swala kama hili la uwanja, mara mmehama, mmetoka huku mmeenda huku, linawapa shauku kiasi gani ya kupata uwanja wenu wenyewe Simba?
Kusema kweli, ya kuazima haistiri nini wanasema?
Makalio.
Mwili. Mwili. Tumia tu mwili.
Mwili bana.
Ya kuazima haistiri
Nguo ya kuazima
Mwili.
nguo ya kuazima haistiri hiyo. Kusema kweli linatusumbua sana. Linatusumbua kweli kweli. Linatusumbua sana tena sana sana sana, na bila shaka viongozi wangu wanaona hii hamahama namna hii inakuwa haipendezi. Imefika wakati sasa Simba tufanye kila tunachoweza kufanya tupate kwetu. Hii leo umehamia hapa, leo unaweza kwenda kuhamia uwanja wa Meja Isamuhyo, kesho ukasikia kuna gwaride.
Unapaswa uondoke.
Umeona bwana, kuna gwaride hapo, watu wanajiandaa, sina mpango gani na nini, mafunzo kwa vitendo, mara sijui tayari, mara mehama, sijui mnaelewa eh? Sema kweli inachosha na inaumiza. Mimi naamini kabisa hii inaweza kuwa sababu ya sisi Simba kuwa na makazi yetu ya kudumu. Wahenga hawakusema uongo, nguo ya kuwazima haistiri mipango.
Na pengine semaji
Hivi mlikuwa mnajibuji kwenye mtihani hiyo?
Mwili.
Mwili.
mwili
Tunatumia tafsiri hapo unapunguza.
Haistiri mwili? Hamna, kuna kitu kinatajwa pale.
si ametaja Salome,
Ukisema haistiri mwili unakosa.
Pale sasa pale uweze kuandika hivyo, unatumia tafsida tu.
Au kwenye mtihani hamkukutana na hilo swali, nguo ya kwa
Tafsida inatumika.
Tumekutana nalo.
mlikutana nalo?
anatumia tafsiri.
Mliandikaje? Nguo ya kuazima haistiri?
Mwili
Hamna.
Alijibu lakini
Tunaomba utumie tafsida.
Utumie tafsida.
alisema makalio.
unapunguza ukalio.
Ila wahenga walinyoosha. Another one.
Ndio, nasema kuhusiana na swala hilo sasa la mchakato wa uwanja, tunakumbuka Jairus pia alizungumzia hilo kwamba katika kuingia kwake atafanya hilo. Pengine kuna mchakato wote ambao unaendelea mpaka sasa?
Hatujaanza kwa sababu ahadi ambayo aliitoa Jayrutty ilitegemeana na mwenendo mzuri wa kibiashara. Sio kama aliahidi atajenga uwanja kutoka kwenye hela yake ya mfukoni au ajenge uwanja kutoka kwenye biashara zake nyingine. Alipiga hesabu zake akaona, nitaleta jezi pisi kadhaa, nitauza pisi kadhaa, nitapata faida kadhaa, hii nitatafuna na familia yangu, hii nitastarehe, hii itakayobaki nitarejesha ndani ya Simba kwa ajili ya kufanya investment nyingine. Kwa hiyo biashara bado haijaenda vizuri kwa kiwango hicho, na ndio maana unaona tunalivalia njuga swala hili la kupambana, yeye afanye biashara kubwa ili aweze kutimiza ahadi yake.
Semaji na kutoa hapo, tuzo za mwezi zimetoka 9.
Twende.
Amepata juhudi ya mchezaji ambaye amefanya vizuri, lakini wengi walikuwa na shauku kuona Rushine De Reuck anapata hizo tuzo. Kwa upande wako huu mjadala pia umeusikia. Tutuambie namna ambavyo matamanio kwenye hili wanasimba walitamani kuona De Reuck anapata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Sisi mwezi Septemba tumecheza mechi moja na Oktoba tumecheza mechi moja. Kwa hiyo ilikuwa ngumu mchezaji wetu kushinda tuzo hiyo kwa sababu kuna waliocheza mechi mbili na sisi tumecheza mechi moja. Kwa hiyo automatic kwenye kigezo cha mechi Simba tunakuwa disqualified. Though ingekuwa tuzo inatolewa pengine kwa round, kama kwa raundi hizi mbili nani kafanya vizuri, bila shaka ni Simba Sports Club. Kwenye raundi mbili za mwanzo aliyefanya vizuri kwenye upande wa wachezaji wote ni Rushine De Reuck. Amezuia Simba isifungwe bao, lakini kama haitoshi ameipatia Simba magoli mawili. Kwenye magoli 6 ya Simba Sports yeye amefunga magoli mawili, maana yake amefanya kazi kubwa. Lakini kwenye upande wa kocha kwenye raundi mbili za mwanzo Seleman Matola amefanya vizuri. Lakini ukija kuangalia sasa ni tuzo ya mwezi. Kama ni tuzo ya mwezi, maana yake Simba hatuwezi kuingia humo kwa sababu ndani ya mwezi mmoja wa 9 tumecheza mechi moja na kuna wenzetu wamecheza mechi mbili.
Tunakwenda kucheza pira mikazo.
Ya, tumeleta kocha wa mikazo Dimitar Pantev, na hilo ndilo litakuwa pira lake, pira mikazo, pira tatu. Ni mwalimu ambaye kusema ukweli mpaka sasa hajaanza kufundisha, lakini tayari timu yetu imeshabadilika kiuchezaji.
Kivipi sasa?
Kwa namna gani hapo semaje? Kwa namna gani wakati bado hajaanza kazi?
Na hajakanyaga bado pichi ya Mo Arena karibuni.
Kitendo cha kuvaa tu jezi siku zile airport pale, timu yetu ikaanza kubadilika kiuchezaji. Ndo uone maajabu ya Dimitar Pantev.
Kihisia hapo sasa. Kihisia tunasema.
Ni mwalimu wa daraja la juu sana kusema ukweli. Ni mwalimu mwenye hadhi, wasifu na sifa kubwa kweli kweli. Ni mwalimu mtaalamu. Ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kufundisha soka la kiwango cha hali ya juu mno. Ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kumbadilisha mtu akawa star ndani ya muda mfupi. Ni mwalimu ambaye anaweza kukujaza confidence wewe na ukajiona wewe ni unafanana na Lionel Messi na ukacheza mpira kama Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo. Mwalimu Pantev, uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo baada ya kumtangaza tu na akatua airport ile siku, kila kitu cha kiufundi ndani ya timu yetu kikabadilika. Hajaanza bado mazoezi, lakini tayari timu yetu imeshabadilika. Tukisema hii leo twende tukacheze mechi, utaiona Simba mpya ambayo inatokana na athari ya uwepo wa mwalimu wetu mpya. Hajafundisha bado, ndio ujue huyo mtu ni hatari kiasi gani. Mawimbi yake, zile waves zake za ubora tayari zimeshawaingia wachezaji wetu na wanaanza kucheza mpira mzuri kabla hawajafundishwa. Na kwa sasa tutegemee mambo ya tofauti sana. Kwanza tutegemee mpira wa kasi sana. Tutegemee kuona wachezaji wanakimbia muda wote kama mwendo kasi za Kimara
Hizi mpya au?
hizi mpya. Tutegemee kuona Simba yetu inakaba muda wote. Tutegemee kuiona Simba yetu inashambulia mwanzo mwisho. Tutegemee kuona pasi nyingi kweli kweli. Mwalimu Dimitar Pantev kabla hajakufunga kwanza anakumassage,
Wewe semaje?
anakulegeza uwanjani, anakulegeza, anakuacha ukiwa hoi, alafu ndio anakufunga goli.
Uwanjani pale pale.
Yaani anakupigia kwanza pasi, na utaalamu wake ni kwamba anaweza akafika mpaka mwisho, alafu akapiga pasi nyingi eneo lenu lile, alafu akaenda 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 akakufunga. Wewe mwangalie Gaborone United namna ambavyo alicheza mpira mnene siku ile dhidi ya Simba. Gaborone United alikuwa na wachezaji wa kawaida mno. Mkichoka semeni.
Bado.
Endelea.
Tumechoka lakini tunataka.
Choka lakini unataka.
Hatari.
Bado nautaka. Alikuwa na wachezaji wa kawaida mno.
Lakini angalia namna timu yake ilivyocheza kama Barcelona. Iangalie timu yake ilivyocheza kwa kujiamini na ujasiri wa hali ya juu mno. Angalia namna ambavyo alicheza kwa kutuzidi Simba Sports Club. Sasa ule ujasiri wa ile timu unahamia kwetu hivi sasa. Kile kiburi cha wale watoto wa Gaborone United kilitokana na uwepo wa mwalimu Dimitar Pantev. Sasa kile kiburi kinahamia kwetu hivi sasa, anakwenda kuifanya Simba yetu kuwa timu tishio. Unajua Simba tuna wachezaji bora sana, tuna wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo tuhitaji mtu kama Pantev kwa ajili ya kuja kuwasimika wachezaji wetu ufedhuli wa kimpira ili waende wakafanye maangamizi makubwa. Ndio maana anasema ya kwamba hajaanza kufundisha, lakini tayari timu yetu imeshakuwa na mabadiliko makubwa kweli kweli, na biidhnillah tutaanza kuyaona hayo mabadiliko kwa vitendo kuanzia mechi yetu ya tarehe 17.
Ulisema unaenda kuchora tattoo mkononi. Ushapata mchoraji? Na nini unachora?
Mchoraji nimempata, na nitachora hapa tattoo ya shida. Ameniambia mkono wangu ni mdogo,
Mifupa inaonekana.
lakini kwa hiyo Simba hataonekana sana.
Uso rangi.
Kwa hiyo naweza nikachora hapa kama Mike Tyson. Yaani limradi kumwenzi tu mwalimu wetu Pantev, mwalimu wa mikazo, tachora hapa tattoo langu.
Mipango ya safari ya mechi ya ligi ya mabingwa hatua ya pili, ipo mipango yoyote kwa mashabiki labda kama ambavyo wengine tunaona wanafanya kuhakikisha tu mnapata support mkiwa ugenini?
Kwanza mipango ambayo tunaifanya inaanzia Afrika Kusini. Hivi sasa ninapozungumza nanyi, wapo mashabiki wengi wa Afrika Kusini. Unajua kutoka Afrika Kusini mpaka Eswatini ni masaa 5. Kwa hiyo wameshaanza kujikusanya. Tuna mashabiki wetu pale kutoka Joburg, wekundu wa Johannesburg, lakini tulivyokwenda Durban kucheza nusu finali na Stellenbosch, tulizindua tawi jingine pale la wekundu wa Durban. Kwa hiyo wale wote wanajikusanya hivi sasa kwa ajili ya kuelekea Eswatini, lakini tutawachukua vingine wa Botswana na kuna mashabiki wengine kutoka Zimbabwe pamoja na Zambia na Malawi, na wenyewe wanakuja kwa ajili ya kuja kuisupport Simba yao. Kwa hiyo mpaka sasa tuna kundi kubwa la mashabiki kutoka kusini mwa jangwa la Sahara ambao wanakwenda Eswatini. Kwa hapa nyumbani Tanzania bado sijapata maelekezo ya viongozi wangu tunafanyaje ili kuaccommodate mashabiki ambao wanahitaji kwenda na timu Eswatini kwenda kumpelekea moto mpinzani wetu usingizini.
Tukutakie safari njema sana.
Mbona mmewahi kumaliza? Tupate kama ni marufuku back pass.
Au kuna lingine?
Pantev formula yake. Yaani uwe umezidiwa. Bana nishaanza kusikia njaa, interview imekuwa ndefu. Hapa nipate maandazi.
Na jasho linakutoka. Kumbe unachokaga, mashine huwa inachoka.
Kuchoka sichoka. Jasho ni ubinadamu. Nipate maandazi yenye hamila nyingi, nipoze njaa. Ni marufuku kupiga pasi ya nyuma. Labda uwe umekabwa sana ndio unaruhusiwa kupiga pasi ya nyuma. Hiyo ndiyo falsafa ya mwalimu Pantev. Na Pantev ana formula mbili. Formula ya kwanza ni mbele kwa mbele, yani twende kwao. Na kwenda kwao kuna mgawanyiko wa aina mbili. Tunaweza kwenda kwa kupiga pasi nyingi za haraka haraka, ama tukapiga ndefu tukaenda kwao kwa kufika kwa wepesi. Na kupiga pasi nyingi za haraka haraka, wachezaji wa namna hiyo tunao wakina Budo, anagusa, anaondoka, anakwenda kuchukulia mbele, anaachia kule. Kupiga pasi ndefu, hiyo ni kazi ya Alassane Kante, nachukua Marichi. Kwa hiyo ni marufuku, hairuhusiwi, it's strictly prohibited,
Kinge cha wapi?
strictly prohibited kupiga pasi nyuma
Wakati upi huo semaji unazungumza?
wakati mechi inachezwa. Yani anapoanza Kamara akaanza kwa Mligo au akaanza kwa Kapombe, Kapombe anaileta kwa Rushine, Rushine anamwachia Shamo, Shamo anamrudishia tena Rushine. Tunaondoka hapo.
Mali inakwenda moja kwa moja kwa Kagoma. Kagoma na asante sana.
Semaji umeonewa huruma.
Kagoma anagonga one touch, inakwenda kwa Alassane Kante. Kante ndiyo atafanya maamuzi pale, apige safari ndefu au aanze nyepesi kwa Ahoua. Ahoua ataangalia aende kwa Kibu au aende kwa Mpanzu. Mpanzu akichukua mali moja kwa moja analeta katikati kwa Soa, hilo ni goli.
Ah.
Hii inahusiana na gusa achia twende kose maji.
Tutajasho kwa.
Maana kama vinafanana.
Wewe achana na mipasho hiyo wewe.
Ila hiyo yenu inaitwaje?
Mpira mikazo alina hayo mambo hayo.
Umeiwekaje hiyo?
Kwa hiyo safari hii bana, tuna kocha Minuno na tuna kocha Mikazo.
Wale kocha wao wacheki.
Si ndio Minuno?
Aha.
Afu sisi tuna Mikazo.
Lakini taarifa zinasema yupo mjini.
Washamfukuza ila waseme. Bana waandishi, nendeni mkamuulizie Foili yuko wapi? Hatujamzoea ukimya huo. Wewe Latifa, nenda pale panapojaaga maji.
Jangwani.
Nenda kaulize Foili yuko wapi?
Sawa. Nitaenda.
Wanamfukuzaje kimya kimya?
Wanasema kwamba wameenda likizo.
Anarudi lini tujue.
Kwa hiyo itolewe taarifa kwa umma.
Anarudi lini? Nendeni mkaulize, wasilete ujanja ujanja hapa wa kumfukuza kocha mwenye vyeti.
Kocha mwenye vyeti. Kwa maana kuna kocha ambaye hana vyeti yupo ligi kuu hapa.
Asi ndio wao wanalingia vyeti.
Ah, ndio maana wao wakasema na nyinyi ndio maana mkampa meneja kwamba hana si.
Tutakutana huko huko.
Ah.
Sasa kama vyeti dili, mbona wamemfukuza kocha kimya kimya?
Lakini nakuwa wanavyo vya kufundisha hapa.
Anavyo.
Sawa.
Hata kama anajua mpira. Sisi tunachoangalia ni kujua mpira.
Haijalishi ana vyeti au hana, lakini
Vyeti si makaratasi tu. Mbona wamemfukuza kocha mwenye vyeti vingi? Yule bwana Minuno ana vyeti vingi ukivipanga kutokea Mbagala mpaka Mkuranga, lakini boli hajui.
SMA Pro.
Hajui kufundisha. Wanaona aibu sasa hivi, mfukuze wewe, mfukuze wewe. Umemleta wewe, hapana, nimemleta wewe.
Kitu wanamtumiaga kufundisha makocha wengine.
Fundisha wachezaji.
sio alostaafu.
Fundisha. Sasa hiyo si notice tu. This is that. That fundisha wachezaji. Sijui umeelewa? Fundisha watu wacheze mpira.